Ndio kitu wanajua. Mandonga ako karibu kuanguka.
He sucks so much. Keep, are you seeing this?
10 seconds to go. Mwisho raundi ya pili.
Hai. Pia
How much?
Unajalango, unajalasi. Wajalanga.
Wanyonyi akishinda hii tumepewa.
Eh?
That man is getting good.
Huyu Wanyonyi naye anashinda amerukaruka tu. Ya huyu amepigwa huyu. Ona kitu anadu naye anapigwa. Anamwekea kama mdemu. Huyu anamwekea mangumu.
Akamuya chungala kuwa.
Yuko nyumbani, nyumbani wapi?
Piga piga waibike.
Huyu atamaliza huyu. Atamaliza. Mandonga mtukazi.
Mandonga knockout maliza game oya. Knockout maliza game oya.
Mwache, mwache. Mwache. Samehe bure huyu. Samehe bure huyu. Huyu atammaliza huyu.
Nishakuahidi kwamba nampiga, ataka anapigwa, anataka anapigwa. Umeamini wewe?
Nimeamini.
Ndio aliweka uthibitisho huo kwa Kenya kwamba anataka anapigwa, hataki anapigwa. Ngumi imetoka Ukraine kwenye mlipuko wa mabomu, inaitwa sugunyo. Hii sugunyo lazima ifanye kazi kokote kaka.
Awali Wakenya wengi walikuwa wanaamini kwamba unapigana kimdomo, lakini wamejionea.
Burabura lazima iwepo kuweka promo ya mchezo boxing na watu waje kwa bidii. Mabondia wengi hawana mdomo. Kuna bondia gani nimemhoji kama mimi leo hapa?
Hamna.
Hakuna bondia yote aliweza kuipromo biashara ngumi. Sasa narudi tena Kenya na kwenda Tanzania mwezi wa 4, narudi tena Nairobi na kuja sasa kumzika mtu chapu. Raundi ya kwanza kaburi lake liko wapi? Mwekeni pale Mandonga mtu kazi, nitakuja na ngumi nyinginewe, sio sugunyo tena.
Unawaambia ni mashabiki umejaa hadi pomoni.
Mashabiki wa Kenya nimewakubali kwa sapoti yao. Dakika ya mwisho wamemshangilia Mandonga kwa bidii na nimewapa saluti nyingi. Namshukuru balozi wa Kenya kunipokea Mandonga mtu kazi. Namshukuru babangu Chief Kiumbe kwa kuonyesha msaada kampuni kwa Mandonga mtu kazi, na hoteli ya Yamaa kumpokea Mandonga mtu kazi, na Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Jamhuri ya Muungano imemwangalia Mandonga, ndio maana amenikabidhi kwenye ubalozi. Oya, mtu kazi ni mtu wa kazi, anayekuepesha mdomo iko kipindi ya promo, ikiingia ulingo iko fasi ya ngumi, ndio maana ile sugunyo ikafanya kazi yake. Asanteni sana.